Hiki ambacho kimeonekana katika mahakama ya mbinguni, katika mahakama ya Mungu mbinguni, inaonyesha kabisa kwamba kuna mauti na kuna kifo. Hii kesi ya Mungu, kesi ya Mama Samia katika mahakama ya Mungu mbinguni, sawa. Hii sio kesi ndogo. Hii ni kesi nzito sana. Hii kesi inaonekana kabisa kwamba kuna mauti, kuna kifo kipo. Kwa hiyo hii kesi inaonekana kabisa ni kesi ya mauti. Hii ni kesi ya mauti, ni hukumu ya mauti. Ndio maana kwa jinsi ilivyokuwa mahakamani, na tazama, pamoja na maovu yote ambayo yamefanyika au ameyafanya Samia, ndani ya mahakama hii ana wakili wa kumtetea, na wakili huyo ni malaika wa Mungu. Yaani wanasema kesi ishakuwa ngumu, ndo hapa kesi ishakuwa ngumu mbinguni kwa Mama Samia, kesi ishakuwa ngumu. Katika yale ambayo nimeyasema, yani Desemba nzima hii, kama nilivyosema, vita yote inatakiwa mambo yote yaishe mwezi wa Desemba huu, kila kitu kinatakiwa kiwe clear. Tukifungua mwaka, tunaanza mwaka na Tanzania mpya. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna taarifa nataka nikupe kuhusu habari ya hukumu ya mahakama ya mbinguni, hukumu ya Mama Samia katika ile mahakama ya Mungu mbinguni. Nilisema kuna mambo mengi sana yanaendelea na ninayaona ni mengi sana ni mabaya, lakini siwezi tena kuyazungumza kwa sababu nimeshaongea sana. Sawa. Nilizungumza hivyo na nikasema hivi, hao maaskari unaoona wamejaa barabarani huku na huku, sawa, ni katika hali ya kutapatapa kwao, yaani wameshaanguka ila ni kutapatapa. Nikatolea mfano, ukishamchinja kuku ukimwachia jinsi anavyokuwa anarukaruka, sawa. Sasa basi, kutokana na yale ambayo ninayaona, sawa, nikisema kwamba kushindwa wameshashindwa, kufa wameshakufa, ila sasa wanatapatapa, ni kama kuku wanatapatapa. Na ndio maana maono yamekuwa mengi mabaya kwao. Kwa hiyo nisema achana nayo, sina haja ya kuyaelezea kwa sababu nimeshaongea sana. Sawa? Maana mwisho wa siku watu watakuwa wanakuuliza mbona yatimi, mbona yatimi? Amen. Kwa Mungu anatoa kuwaonya watu kabla mambo mabaya hayajawapata. Kwa hiyo katika yale ambayo yanaendelea sasa hivi, katika hali ambayo tunaisikia kwamba kuna msiba, sijui Mama Samia amekufa, katika zile unazosikia katika mitandao ya kijamii, sawa. Haya unayoyasikia na yale ambayo ninayaona ya kuku aliyechinjwa kutapatapa, yani kule kutapa, kule, yani kule kuhangaika na roho, sawa, kule kuhangaika na roho. Sasa basi, Hiki ambacho kimeonekana katika mahakama ya mbinguni, katika mahakama ya Mungu mbinguni, inaonyesha kabisa kwamba kuna mauti na kuna kifo. Kwa sababu Biblia imesema watakatifu ndio watakao wahukumu waovu na wenye haki ndio watakao wahukumu waovu. Na Biblia imesema Nabii Musa atawahukumu. Na tumesoma Isaya 42, Tazama mtumishi wangu mteule wangu niliyemtegemeza, nimeweka roho yangu juu yake, atawatolea hukumu mataifa. Sawa. Kwa hiyo hii kesi ya Mungu, kesi ya Mama Samia katika mahakama ya Mungu mbinguni, sawa. Hii sio kesi ndogo. Hii ni kesi nzito sana. Yaani achana na kesi za kuhusu baraka, kesi kuhusu kufanikiwa au kesi kuhusu ugomvi, yaani baraka zako zinajadiliwa mahakamani ili upewe au usipewe. Ndio pale shetani anaruhusiwa. Achana na kesi hizo, yaani ile kesi ya kuhukumu, kuhukumiwa. Amen. Kesi hii ni kama ile kesi ambayo niliwahi kukutana nayo mimi katika mahakama ya Mungu nilivyomshinda mauti na kuzimu. Yaani baada ya kufa nikapelekwa mahakamani, nikaanza kusomewa mashtaka yangu na hukumu na mambo yangu ambayo nimeyatenda. Sawa. Ndio sawa sawa na kesi hii. Hii kesi inaonekana kabisa kwamba kuna mauti, kuna kifo kipo tayari. Kwa hiyo kama damu zingemwagika, manake ndio labda zingefanya upande wa kuzimu wapate nafasi ya kuleta roho nyingine, ndani ya ule mwili wa mtu mmoja. Yaani mnaweza mkaona kama mna mtu, kumbe mtu alishakufa miaka mingi. Kwa hiyo mnatembea na mtu, kumbe ni pepo iko ndani ya mtu. Yaani pepo imerecover nafasi. Hiyo michezo ipo. Tena inafanya kwa viongozi wa juu, wale ambao wana mikataba na mapepo. Yaani unaona ni mtu kumbe alishakufa kitambo. Sawa. Kwa hiyo hii kesi inaonekana kabisa ni kesi ya mauti. Yaani utasema hivi, huu we nani? Pako na mhukumu, pako umesimama kumhukumu mahakamani. Biblia imesema hivi, Musa atasimama kuwahukumu, watakatifu watasimama kuwahukumu waovu. Sawa. Na Isaya anasema, tazama mteule wangu ambaye ninamtegemeza, nimeweka roho yangu juu yake, atahukumu mataifa. Huu kwa nini sasa nisimame leo kuhukumu na kumhukumu na kumuingiza hatiani? Amen. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kesi ya mauti, ni hukumu ya mauti. Ndiyo maana kwa jinsi ilivyokuwa mahakamani, na tazama, pamoja na maovu yote ambayo yamefanyika au ameyafanya Samia, ndani ya mahakama hii ana wakili wa kumtetea, na wakili huyo ni malaika wa Mungu. Sawa. Kesi ya mahakama ya mbinguni kwa mtu akiwa hai, lakini kesi zinaendelea mbinguni kulingana kesi za baraka na kesi zingine zingine. Shetani huwa anasimama upande wa yule mtu, yani malaika wa uovu ndio huwa anasimama kupinga baraka za mtu, kupinga baraka. Malaika wa Mungu anasimama Na malaika wa shetani anasimama kupinga yule mtu asipewe baraka zake mpaka ajaribiwe. Lakini kwenye mauti shetani hawezi kupinga wewe usiende kuzimu. Shetani hawezi kupinga wewe usiende kuzimu. Shetani anapinga wewe usiingie mbinguni. Na wakili hakuwa pepo, alikuwa ni malaika. Sawa, kwa maana hii kesi ni ngumu. Yaani wanasema kesi ishakuwa ngumu, ndo hapa. Kesi ishakuwa ngumu mbinguni kwa Mama Samia, kesi ishakuwa ngumu. Kwa hiyo katika yale ambayo nimeyasema, yaani Desemba nzima hii, kama nilivyosema, vita yote natakiwa mambo yote yaishe mwezi wa Desemba huu, kila kitu kinatakiwa kiwe clear. Tukifungua mwaka tunaanza mwaka na Tanzania mpya. Ndio maana nikakwambia naona vitu vingi sana siwezi kuviongea. Vitu vingi sana. Na nimekwambia sasa hivi muda umepunguzwa. Muda umepunguzwa. Yaani umeondolewa. Yaani kuna mwaka ile tusema Samia hawezi kumaliza hata miaka miwili. Na sidhani hata kama atamaliza hata huo mwaka. Kwa hiyo kuna mwaka umepunguzwa, yaani ule ambao ulikuwa umewekwa na wenyewe umeondolewa. Kwa hiyo hii kesi ya mbinguni ya Samia kuondolewa, yaani kibali cha kuondolewa kwa Samia baada ya kusomewa ile barua, kibali kimetolewa mahakamani mbinguni kwa ajili ya kuondolewa. Kwa hiyo kuondolewa huko kwa njia yoyote, nimesema kwa njia ya aina yoyote, sawa, iwe ni mauti, iwe ni ugonjwa, iwe ni kufanyaje, iwe ni kufanyaje, ni swala ni kufanya ni kuondolewa, swala ni kuondoka. Umeelewa? Kwa hiyo ishi iko namna hiyo, ishi iko namna hiyo. Na nimewaambia walikuwa wametega ili kupata damu na damu imeshindikana. Mungu akubariki sana.